Na mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Nahodha wako naitwa Nicholas John Ukiniita Cisco, utakuwa umefanya vizuri mno, utakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Niko naye Diego mashuhuri, ni mwamba kweli kweli, agent wa wachezaji kadha wa kadha kwenye mpira wa miguu. Utakwenda kuyasikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi utakwenda kuzungumza taarifa fupi tu ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Tumezoea klabu kutoa thank you, lakini yeye ndio ametoa waraka mkubwa mno ikiambatana na thank you kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo alihudumu kama mchezaji kwa miaka 6. Hivyo ndivyo ambavyo kumbukumbu zangu zinanituma nikwambie hivyo, lakini kabla hatujazungumza chochote kile, wacha nikupe taarifa njema kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa mno wa kuuza na kusambaza Kipsil Finish PVA, dawa nzuri kwa ajili ya kuskimu nyumba yako ionekane bora na uizuie ama kuikinga nyumba yako na fungus, lakini pia unaweza ukaikinga nyumba yako na kitu kinachoitwa bwana chumvi chumvi, yale maeneo ambayo tunaishi, na pia una kisima kinavuja, basi ukitumia hiyo mambo yatakuwa mazuri mno. Fanya hivyo ili uweze kufanikisha usingizi wako uwe bora zaidi siku zote, na si usingizi wako tu, mpaka usingizi wa vijana wako. Niki, mambo vipi bro?
Njema kabisa, Cisco Junior MC Kiduku.
Mambo yanakwenda vizuri?
Njema kabisa, Mwenyezi anabariki. Mungu kakupa kakujaribu.
Mungu kanipa kanijaribu kweli, maana si kwa akili yangu.
Yes. Ukiamka asubuhi fanya ibada, hujajiumba wewe Cisco.
Ndio.
Hujajiumba wewe.
Sawa Diego, ziko stori nyingi sana nataka tuzizungumze hapa, lakini kabla tujazungumza chochote, twende tukatazame ule waraka mkubwa ambao ameandika Clatous Chota Chama.
Ndio.
Mwenzetu Dastan Adamu Myava ametia maneno mazuri ya Kiingereza na Kiswahili kwenye ile makala, alafu tutarejea sisi hapa kwa ajili ya kutazama ile thank you ya Chama kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Brian James, tupeleke kwanza.
Miaka 6 iliyopita nilikuja kwenu kama mgeni, mkanipa malengo, pia mkanipa changamoto za kunifanya mimi kusimama kama mimi. Tuliiteka hii ardhi pamoja, tukasonga hadi maeneo mengine ya Afrika, na kilichobaki ni historia. Baada ya miaka 6 ya furaha kubwa, fahari na malengo, kilichotuunganisha kinachukua sura nyingine. Natumia fursa hii kuwashukuru wote kwa upendo na sapoti mlioitoa kwangu kwa kipindi cha miaka yote 6. Hakika hakuna anayeweza kubadilisha historia tuliyoitengeneza pamoja. Wahenga walisema, haijaisha mpaka ishe. Nina hakika muda wetu wa pamoja umekuwa wa thamani kwenu pia. Nawatakia kila la heri na tutaendelea kuonana. Nguvu moja. 6 years ago, I came to you as a stranger. You gave me a purpose and challenged me to become the best version of myself. We conquered this land together, expanded our territory to other parts of Africa, and the rest is history. After 6 years of great joy, pride and purpose, our intertwined fate take a different turn. I have nothing but respect for each one of you, for the love and support you have given me all these years. And no one can change the history we have made together. They say, the show is not over until the fat lady sings. And I believe this song is worth your time. I wish you all the best and we'll continue seeing each other. Yeah, tagline, Nguvu moja. Huh?
Yes, kongole kwako Dastan Adamu Myava kwa lugha nzuri ya Kiswahili ambayo pia imefanya tukaelewa hiko ambacho kimeandikwa na mwamba wa Lusaka. Na sasa tunakwenda kuzungumza na Diego mashuhuri hiki ambacho kinaendelea. Je, ni sahihi ama inaleta taswira gani baada ya mchezaji kutoa thank you kwa timu? Na tumeshazoea timu ndio inatoa thank you kwa wachezaji husika ambao hawataki kuwatumia kwa sababu zao Binafsi. Diego Mashuhuri, imekaaje hii thank you?
Yes.
Yaani mchezaji anaipa timu thank you.
Nadhani kwa Tanzania inaweza ikawa ni big issue kwa sababu wengi walio wengi wanaishi na ule mpira wa mazoea.
Yes. Very sure.
Yes, mpira wanauzoea kwamba jambo likifanyika hivi basi ndo utaratibu, lakini tunaona hata mataifa tofauti tofauti ya nje wenzetu ambao wametutangulia, inatokea mchezaji anajua hatima yake mapema. Nakupa mfano mdogo tu, South Africa ameachwa Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns, wachezaji wameanza kumuwish, kocha ameanza kutoa tamko yeye binafsi, yani amewatizi tu watu Lakini klabu imekuja kutoa statement baadaye, wakati tayari tetesi zilikuwa vuguvugu, wachezaji wakaanza kumuishi.
Yeah. Ameaga, okay. Yes.
Ni jambo ambalo kwa kwetu hapa haijazoeleka, lakini nakukumbusha tu Henock Inonga Baka aliwahi kutoa thank you mapema, Simba wakaja wakatoa usiku.
Lakini Inonga alitoa kaja kaifuta.
Yes, sawa, lakini tayari kwa ameshafanya hivyo, klabu ikaja ikafanya baadaye.
Yes, yeah, very sure.
Nadhani hiyo ni kutokana na kwamba Inonga alishaona siwezi kuendelea na Simba, akataka kujiwahi. Lakini kwa kesi ya Chama ni tofauti, kwa sababu siku nazo zilisogea.
Yeah.
Tarehe 1 ametambulishwa. Kilichopo ni kwamba bado mapambano yalikuwa yanaendelea, kwa sababu Simba walishatambua wachezaji watakaowaacha. Chama alikuwa mchezaji ambaye ni 50-50.
Yes.
Chama ameamua hatima yake, na hata ile picha ya utambulisho ndani ya Yanga haikuwa ile siku, ni muda kidogo nyuma.
Yeah.
Chama alishaamua hatima yake, lakini klabu ikaona bado ina nafasi ya kupambana. Tukisema huyu mchezaji tumemuacha sasa hivi, taharuki itakuwa kubwa, hizi sajili zote tunazofanya hazitaonekana zina maana yoyote. Lakini walichokifanya timu ya wananchi Young Africans ni mara baada ya tarehe 30 kuona Simba ndio mkataba wao na Chama unakomea leo, tarehe 1 wakamwachia, 1 na 7, tarehe 1 mwezi wa 7, namba 17 ya Chama.
Namba 17 mgongoni.
Yes. Young Africans ni walikuwa wanaiwahi hiyo dili.
Yeah.
Kwa nini wameiwahi? Ni kwa sababu hawakutaka ile saga iendelee, yale mapambano. Upande wa pili, unajua wangeweza kuja na ofa, bwana tunapandia hapo.
Yeah, na inasemekana walikuja na ofa kubwa sana kwa sababu chama Yanga wamemwekea mshahara wa milioni kama 34 hivi kwa mwezi.
Ehe. Yes, yani kiufupi ni mchezaji wa pili nyuma ya Aziz Ki.
Yes, lakini yeah, lakini ukitazama pia Simba inasemekana bosi alikubali kutoa milioni 40 kwa mwezi.
Yes. Zaidi ya hapo maradufu. Na bado ingewezekana hata mara mbili ya kile ambacho alikuwa anaidiwa Young Africans, kwa sababu Chama anarudi kutoka Berkane alikuwa anapokea zaidi ya milioni 60 na kitu.
Ndio. Okay.
Simba wakabembeleza akasema basi si tutakupa nusu ya kile ulichokuwa nakipata kule. Ndio Chama kaanza kupokea milioni 30. Lakini kabla hapo Chama hakuwahi kuwa analipo milioni 30 wakati anakuja Simba na muda uliokuwa Simba siku za awali zile. Amepandisha thamani yake baada ya kwenda Berkane. Dau lilipanda sana. Kwa hiyo ina maana hata alipokuja kurudi alisema basi tusivuke hiyo nusu.
Yeah.
Ina maana hivi sasa Yanga alichokifanya ni kuzima zile jitihada. Utafanyaje? Mchezaji aweze katambulishwa huku afu arudi tena huku, eti mmeongea mmefanya nini?
Yes, ni kweli.
Kwa wakakata zile ngebe, zile ofa zikawa zimekomea pale. Pata picha mchezaji wewe unaona drama bado zinaendelea, watu wanakupandia dau, ila kuna sehemu ambayo ulisha saini, wamekutambulisha, watu wanafanya maandamano barabarani, watu wameandaa keki. Hivi kweli? Afu urudi tena useme mimi sijaenda huko, itakuwa hapatoshi, jiji lisingekalika.
Hatari. Ni kweli.
Lakini tunafahamu na tuna taarifa za uhakika kwamba kuna viongozi walikuwa wanalichezesha hili dili, ndio maana Yanga wakajiwahi mapema, kwa sababu pasipo na hivyo yalikuwa yanakuja mambo ya kubalance. Jamani wenzenu itakuwaje? Ile wananchi sasa nini hiki?
Kaeni mzungumze
Sisi tulishakuwa na ndoto hii ya huyu mwamba kucheza hapa, itatimia lini kama tutaendelea? Kwa sababu hili deal itakiwa lifanikiwe tangu msimu ulioisha.
msimu. Yeah.
Yes, ni mambo hayo ya kubalance hayo. Simba hakuwa vizuri na iko wazi kubalance, tumefikia hapa, Yanga ameona inatosha.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni muda ambao naona ni wakati sahihi Chama kucheza Yanga, japo kuna ambao wana criticize kwamba umri umeenda. Nawakumbusha tu umri alionao Chama, kuna wachezaji wamesajiliwa kuja Bongo wakiwa na umri wao ndo wanakuja na bado wapo kwenye soka la Bongo wanacheza.
Ndio. Okay.
Sasa Chama ambaye ni anaama tu kambi sheke, sio kwa matimu pale, ile ni anaama kambi kwamba alikuwa anafanyia mazoezi Bunju, sasa hivi anaenda kufanya mazoezi Kigamboni, kote sehemu tulivu, yale yale tu.
Ana makambi Kigamboni. Ndio. Bwana ni yale yale, Mohamed kumuita Mo, Mohamed kumuita Mudi, mambo yanakuwa hivyo.
Ndio. Abdalla kumuita nani?
Mohamed Abdallah kumuita Dula, mambo yanakuwa hivyo hivyo.
Kumuita Dula.
Bwana, kuna issue pia hapa nataka tutazame kidogo. Ukisoma ule walaka chini, amesema tutaendelea kuonana.
Hapa hapa.
Tutaonana.
Ndio nilichosema, amehama kambi.
Umeelewa vizuri eh? Sasa ile imeleta tafsiri isiyo kabisa. Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Tutaonana wapi na yule ameshama timu moja kwenda timu nyingine? Kwa maana tena kuonyesha uwanjani ule umwamba wake wa Lusaka, tutaonana kwa maana kwa sababu tumefahamiana, bado wote tuko Dar es Salaam, wote sisi ni wachezaji mpira, tuko familia ya mpira tena. Hii kama vile imeleta ukakasi kidogo, watu wanashtuka. Mbona Chama anasema tutaonana, imekaje hii?
Ukweli ni kwamba licha ya Chama kuondoka ndani ya klabu ya Simba kutimkia Yanga, kwa Yanga wao kutaka zaidi huduma yake, Chama pia ana jambo lake.
Yes.
Ya kinyongo anacho.
Na Simba?
Ya kinyongo anacho.
Ah?
Nazungumza hapa, kuna sitoenda sana into details kwa sababu ili kulinda privacy ya mtu Usiri ule undani wa mtu kuulinda, kwa sababu vingine vinaisha kwenye story.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah. Lakini kinyongo kipo shekhe. Na kinyongo kinatokana nini? Wote tunaona ilianza kutengenezwa namna ya kumfanya Chama aonekane kawaida.
Mchezaji wa kawaida mno. Yeah.
Treatment zilianza kuwa mbovu mbovu, basi tu kuondoa ile pressure ya ukubwa alionao.
Yes.
Na tunafahamu kwamba kuna hizi scenario kwamba mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu, of course, lakini Chama si kwamba alikuwa anakuwa mkubwa kuliko timu, lakini fame yake ni kubwa shekhe.
Very sure. Ni kweli.
Ronaldo hawezi kuwa mkubwa kuliko timu yoyote, lakini fame yake shekhe, ndiye mwanadamu anayeongoza kwa kufuatiliwa zaidi. Unafahamu kwamba Ronaldo amezuiwa asiwepo kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kwa sababu anahofia akiwepo huyu mtu, traffic itakayokuwepo kwenye watu kumfollow, mtandao utazidiwa.
Okay.
Amekuwa blocked kabisa. Ronaldo hana ukurasa wa YouTube, hana ukurasa wa TikTok.
Yeah.
Yani ndani ya masaa 4 tu TikTok yenyewe ika collapse. Ika bwana wewe bwana, wakamfungia account. Ukubwa huo upo. Chama ni mchezaji mkubwa Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima.
Yes. Yeah.
Hatuwezi kukataa hilo, lakini unavompa treatment kana kwamba unamtreat Brian James, inakuwa sio sawa.
Changamoto, okay.
Wakaanza mambo ya kumpeleka anasota kwenye nini, kamati ya nidhamu.
Ya nidhamu na maadili, yes.
Sio sawa. Yani kuna namna ya kutreat wachezaji wakubwa, si ndio?
Yeah. Yes.
Tunamuona Stephane Aziz Ki, mimi nitakupa taarifa ambazo wengine hawana.
Yeah.
Aziz Ki mwishoni timu inampambania yeye awe top scorer, lakini Aziz Ki alizingua, akazinguana na yani ule kuvimba, si unajua viongozi
Yeah. Nilishai kuipata pia kuna mechi moja ya Azizi akurudi na wenzie.
viongozi wewe hiyo sio hiyo mbaya, hiyo mbaya, hakuna namna hiyo.
Lakini silipo.
Tulia hapa.
Sawa.
Yani viongozi wanamhitaji mchezaji asalie, na mchezaji naye anatumia gap hilo hilo kuwavimbia.
Yeah. Kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa.
Kama bwana Tulia, hiyo unayofanya mbaya, hapa haipo klabuni.
Yes. Yeah. Na nilisikia bosi kubwa engineer tunaficha nisi yalitokea.
Yes, sahihi, sahihi.
Na yule engineer kwa Yanga ni kama mtoto.
Yes.
Amenyea mkono atakausafisha akamwambia bwana sikiliza. Nasikia alivyozingua akapigwa simu engineer alikuwa da. Eh bwana huku amezingua Azizi 1 2 3, si mmoja tu.
Namna hiyo.
Oya Azizi, ukizingua tunakuzingua, tunakuhitaji, lakini hakuna aliyekuwa mkubwa zaidi ya club.
Kuliko timu.
Wewe utalipwa na utalipwa pesa unayotaka wewe. Kwa hiyo
Niambie nini kilifuata? Ulikuwa unaona Yanga treatment wanazompa Azizi, wana picha nini, yani wanamlelea kama yai.
yes.
Mwishoni mwa ligi huko fukuto linaendelea, lakini treatment nzuri.
Yeah.
Yani mpaka ligi inaisha wanamtreat as a star kwenye timu.
Yeah.
Mengine wameyaweka kapuni.
Kando.
Ndivyo ambavyo ilitakiwa iwe hata kwa mwamba wa Lusaka. Tunafahamu hapa hatuna watu wengi ambao wanaweza wakatupa anachotupa Chama au hayupo kabisa, basi mtriti vizuri, si ndio?
Yeah. Ndio. Yes.
Mtriti vizuri, lakini unavyoanza kumpa sasa ili kumwa outshine aonekane ni wa kawaida wa nini, kwamba sio lolote.
Yeah.
Chama naye anaona mimi sitakiwi kutendewa hivi. Binadamu yule yule akirudi nyumbani anaitwa baba, si ndio?
Yes.
Watoto watatu wanamwangalia baba, baba amerudi kutoka kazini, akiwa huku mpirani ndo hivyo, watu tutamnyosha vidole, tutasema hii alingempasia pale, lakini akirudi nyumbani anaitwa baba, anapambania familia.
Yeah.
Sasa akiona nyumbani anatoka, anatoka anapewa na busu shekhe, huku dadi dadi niletee zawadi, alafu huku anapoenda nyie tena mnamkalisha kwenye benchi, mnaambia wewe subiri hapa, sijui nini nini, wewe mbona hivi? Anaona sio sawa, mimi mchezaji mkubwa, anajitafuta kwengine.
Yeah. Yes.
Wananchi wakatumia gepu hilo hilo, okay, tunapiga hapo hapo panapouma.
Yeah.
Wananchi ile dili wamemaliza mapema sana, kama Simba alivyomaliza dili ya Lawi mapema.
Ni kweli.
Lawi alimalizana nao mapema, ligi inaendelea.
Yeah.
Yanga ile ni ya siku nyingi sana. Chama sasa hivi yuko Zambia, lakini ile ngoma alimaliza hapa Padaa.
Okay.
Siku nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunawapa treatment hata kwa wachezaji ambao wanakuja, wakina Mutale, wakina Mukwala na wachezaji wengine wengi wanakuja wakina Noma, tuangalie namna ambavyo, sizungumzii kwa ubaya, tunafahamu kile ambacho Simba wanakimudu kwa wachezaji, basi wajue kwamba kwenye mpira kuna mwanzo, kuna mwisho.
Yeah. Yes.
Unapofika mwisho sasa, tusianze kumtengenezea mazingira mchezaji kwamba aonekane sio sawa.
Si kitu.
Mimi nitakupa mfano mdogo tu. Stefania, achana Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Chama si huyu hapa, imekuwaje kwa Moses Phiri, Jini Otosi Baleke?
Yeah.
Yani wameondoka tu kawaida kawaida, yani tunatengeneza mazingira kwa kawaida tu, lakini wanachotupa ni kikubwa.
Yes. Sawa. Bwana ni Diego huyo mashuhuri, amezungumza mengi kweli, agent wa wachezaji wengi hapa nchini Tanzania, na umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Jina langu naitwa Nicholas John, Jaba Solutions International Trade. Hawa ndio mabingwa ambao wanatupa nguvu sisi, wanasafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa bwana, mzigo wako utafika ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5. Lakini kama haitoshi bwana, kusafirisha nao mizigo, mzigo wako utafika ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Nyuma ya kamera amesimamia show vizuri mno, kijana mdogo akili mingi Mr. Arian Brown James. Lakini Diego mashuhuri amezungumza mengi mazuri na umepata kuyasikia. Tukutane tena muda na nyakati nyingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa kwenye Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.